Je, mwimbaji wa Nigeria MOHBAD ameuawa? Hilo ni swali ambalo limeendelea kuulizwa na mashabiki wengi wa muziki nchini humo tangu afariki dunia Jumanne hii. Akiwa na umri wa miaka 27 na katika hatua ambayo ndio alikuwa anaanza kufurahia matunda ya jasho lake kwenye muziki, kifo kimezizima ndoto zake. Tangu kifo chake, mashabiki na wadau wa muziki nchini humo wamekataa kukubali kabisa kuwa ameiaga dunia kawaida. Video nyingi zimesambaa mtandaoni zikionyesha unyanyasaji mkubwa aliokuwa akiupitia wakati alipokuwa chini ya lebo msanii Naira Marley. Naira amekuwa shabaha namba moja ya matusi na vitisho kutoka kwa mashabiki wanaomlaumu kwa kifo cha MOHBAD ambaye jina lake halisi ni Ilerioluwa Oladimeji Aloba. Mashabiki wanamtishia kifo Naira Marley huku akivamia posti zake mpya kwenye Instagram kwa comments zenye hasira, lawama na uchungu. MOHBAD na Naira Marley walikosana mwaka 2022 na tangu hapo hitimeka huyo wa Ponmo amekuwa akieleza kuwa maisha yake yalikuwa hatarini. Hiki ni kitu ambacho mpenzi wake pia aliyezaa naye mtoto wa kiume aitwaye Liam mwenye miezi 5 sasa amekieleza. Mwanamke huyo aitwaye Omowunmi ameeleza kuwa MOHBAD alikuwa akiishi na wasiwasi muda wote na alikuwa amepanga kuisafirisha familia yake sababu alihofia juu ya usalama wao. Kulikuwepo na ripoti kipindi hicho kuwa aliwahi kupigwa na watu waliotumwa na Naira Marley. Kwenye tukio moja alishushiwa kipigo na watu wa bosi wake huyo wa zamani, kisa tu alihoji kwa nini amebadilishiwa meneja wake. Hawakuwa na uhusiano mzuri baada ya MOHBAD kuachana na lebo ya Marley iitwayo Marlian Records mwaka 2022, na sasa mashabiki wanahisi Marley kuhusika kwa namna moja au nyingine kwenye kifo cha msanii huyo. MOHBAD aliwahi kuandika mtandaoni kuwa alihisi kuwa hatarini na alikuwa na mtafaruku na Naira Marley na timu yake. Aliwahi pia kushare picha akiwa kwenye kitanda cha hospitali akidai kushambuliwa. Hii iliwafanya mashabiki wajiulize iwapo kulikuwa na shida kati yao. Utamlipa jamaa huyu, na hapa kwa maisha yangu, siku zako zinahesabika, utaenda kuungana na MOHBAD hivi karibuni, ameandika shabiki mmoja kwenye ukurasa wa Marley. Naira, kama una mkono wako kwenye kifo cha MOHBAD na kuombea, watoto wako mwenyewe wa kike na wa kiume hawawezi kuishi hadi miaka 27. Furaha yako itageuka kuwa majivu kwenye mdomo wako. Utasaka machozi lakini hautayaona, ameandika shabiki mwingine kwa hasira. Na sasa imesambaa barua ambayo MOHBAD aliandika Juni 27 mwaka huu kwenda kwa inspekta msaidizi wa jeshi la polisi la Nigeria akishtaki kupokea vitisho vya kuuawa na kuharibiwa kwa mali zake zenye thamani ya naira milioni 5 ambazo ni takriban shilingi milioni 16 za Tanzania, kushambuliwa na kujeruhiwa, unyanyasaji pamoja na vitendo vilivyomkosesha amani. Aliyowashtaki ni Samdari Elgushi, Elele na Obele ambao ni watu wa karibu na Naira Marley. Barua hiyo ilisomeka hivi: mimi mwenye jina hilo na anwani, raia anayetii sheria na mwanamuziki, na kujulisha kuhusu kushambuliwa na vitisho dhidi ya maisha yangu kutoka kwa watu waliotajwa hapo juu. Siku ya tarehe 25 Juni mwaka 2023, wakati tuna shoot video na msanii mwingine aitwaye Zlatan Ibile, watajwa hapo juu wakiwa kama 15 wakiongozwa na Samrali Elegushi, walivamia tulipokuwa wakiwa na silaha za hatari kama vile bunduki, mapanga na kadhalika, ambako nilikuwa na shoot video na kutawanya mchakato wa kushoot, kuharibu vifaa nilivyokuwa natumia kwenye shooting vyenye thamani ya naira milioni 5 na kuanza kutishia maisha yangu, ambapo alitumia nguvu na kunishambulia kiasi cha kunijeruhi, lakini niliponea chupuchupu. Nimeambatanisha picha. Kiasi cha fedha ambacho nililipa kwa ajili ya shooting aliyoharibu ni naira milioni 8 ambazo hazirudishwi. Hata hivyo, wakati wa shambulio hilo walikuwa wakitamba kuwa wanamfanyia kazi Oba Elegushi na walikuwa wameombwa kunishughulikia kwa sababu wanazozijua wao wenyewe, ambao hadi leo wanaendelea kunitishia kuwa wataniua wakiniona. Saa, naiomba ofisi yako njema kuokoa maisha yangu toka kwa watu waliotajwa hapo juu na wafikishe kwako. Asante kwa kuingilia kwako kwa wakati. Wako mtiifu, Aloba Promise Oladimeji.
Kuanzia Jumanne, Sam Larry Elegushi naye amekuwa akishambuliwa na mashabiki kiasi cha kuanza kwa kufunga comments kwenye posti zake za Instagram, na sasa ameamua kuiondoa kabisa akaunti yake. Kutokana na ripoti hizo, jeshi la polisi nchini Nigeria limetoa taarifa rasmi kuhusiana na kifo cha MOHBAD. Kupitia mtandao wa kijamii wa X, zamani Twitter, jeshi hilo limesema litafanya uchunguzi wake kuhusiana na kifo hicho. Limeandika, tunatuma salamu zetu za dhati za rambirambi kwa familia, marafiki na mashabiki wa marehemu Ilerioluwa Oladimeji Aloba anayejulikana kama MOHBAD aliyefariki hivi karibuni. Tunaelewa wasiwasi uliopo kuhusiana na kifo chake na tetesi mbalimbali zilizoibuka. Jeshi la polisi la Nigeria limedhamiria kufanya upelelezi wa kina kuhusiana na suala hili kwa kuwa kamishna wa polisi wa jimbo la Lagos ameagiza uchunguzi kuhusiana na mazingira ya kifo chake. Kuweni na uhakika kwamba taarifa mpya zitatolewa upelelezi utakapofanyika. Tunawaomba wanafamilia na watu wa karibu walio na taarifa za muhimu kumuona kamishna wa polisi wa jimbo la Lagos kusaidia mchakato huu. Kwa wakati huu, tunaomba watu kujiepusha na kutoa maelezo au kujihusisha na mambo yanayoweza kuhatarisha uchunguzi unaoendelea. Imani na uungaji wenu mkono unathaminiwa sana. Tayari MOHBAD amezikwa Jumatano hii huko Ikorodu, Lagos, katika mazishi ya Kiislamu na mastaa wengi walijitokeza kwenda kumpumzisha. Jumatano hii pia ilidaiwa kuwa Davido alituma rambirambi ya naira milioni 2, takriban shilingi milioni 6.3 za Tanzania, kwa baba mzazi wa marehemu MOHBAD. Kwa upande wake, baba yake mwimbaji huyo Joseph Aloba amedai kuwa aliota ndoto mbaya siku mbili kabla kifo cha mwanaye. Amesema, nilikuwa na ndoto iliyomhusu siku mbili kabla ya tukio. Kwenye ndoto niliona mtu akijaribu kunipiga risasi. Nilidhani nimeikwepa risasi bila kujua kitu kama hiki kinaweza kutokea kwangu. Mzee huyu anasema mwanaye alikuwa ni kama rafiki yake. MOHBAD ni rafiki yangu, nilimpa jina Oladimeji, maana yake wangu wa pili, sababu mimi ni mtoto pekee wa kiume kwa wazazi wangu. Tulikuwa karibu. Siku ya mwisho tumeonana, ambayo ilikuwa Jumamosi, nilienda nyumbani kwake na tukala pamoja. Nilipokuwa naondoka alinipa pia pesa kama ambavyo amekuwa akifanya siku zote. Hata hivyo, Aloba amesema hadhani kama mwanaye ameuawa kama wengi wanavyoamini. Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.